Ambayo ina mashabiki na wanachama na ina watu wengine ambao pia wanapaswa kufahamu kuhusu klabu yao bila kujali ama pa kuheshimu kitu ambacho mwekezaji anakifanya, lakini lazima kuwe na uwazi. Lakini cha mwisho kwa Simba, nafikiri kwenye issue ya ubunifu, third kit ya blue, ukitazama ile African Super League, ukitazama ya ligi kuu, hakuna utofauti mkubwa. Tofauti ni kola, tofauti ni mistari na hakuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana kit ambayo moja third kit katika michuano mitatu inakaribia kufanana, ni ngumu jezi hii kuingia sokoni kuweza kuwa na ushindani mkubwa. Na inafikiri kwa Sunderland manufacturer inabidi sasa atafute designers ambao wanaweza kaja kumsaidia ama wakampa michoro ili klabu iweze kupiga hatua. Ya mwisho nafikiri kwa Yanga wametoa jezi nzuri, wametoa mtoko, lakini kwa Yanga pia ni hivyo hivyo kama Simba.
Okay.
Unajua shida kubwa huyu mdhamini ambaye ameingia hapa Wismo, ambaye pia hawajatangaza, hawajasema mchakato, hawajasema analipa kiasi gani, kitu ambacho pia lazima mseme, yani lazima kuwe na feedback, watu wajue kwamba huyu ni nani, imekuwaje amefika hapo, amelipa kiasi gani, kwa faida ya taasisi na communication ya top down approach, kwamba washabiki wanachama wanapaswa kufahamu wawekezaji wanafanya kazi kubwa, wanapambana, lakini ni lazima wawe na uwazi kwa baadhi ya vitu, kwa sababu ni taasisi, ni ya umma, watu wanapaswa kufahamu. Lakini cha mwisho kwenye hii jezi ya Yanga, nafikiri hii hapa jezi imechanika, hii hapa third kit hii black ambayo ni kama dark blue, nafikiri walipaswa kukagua vizuri sana. Kama Miala anaweza katurejeshea vizuri, inaweza ikatuonesha hii hapa jezi imechanika. Nafikiri ni kwenye skydiving pale, nahisi ni kabla au ni baada, sababu inaweza ikawa baadaye wakarekodi, lakini ni jezi ambayo imechanika, which ambayo kwenye advertising ili ni doa, kwa maana mtu anaweza aka question ubora wa jezi yako, anaweza akasema okay, hii jezi labda ubora wake labda material, mtu anaweza akahoji, sio umeelewa vizuri, kwa sababu namna ambavyo imechanika.
Aha.
Lakini all in all ni jezi nzuri sana, na nafikiri Sheria Ngowi alisema hapa, alikuja Central akasema ana jezi za misimu mitano mbele za Yanga, yani ambazo ziko tayari. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana Sheria Ngowi, na binafsi yangu ni moja kati ya watu ambao wabunifu ambao wanafanya kazi bomba sana na vision kubwa, na mwisho wa siku na nazidi kutarajia makubwa sana kutoka kwao. Yanga wanazidi kutoa darasa kubwa sana kwenye designing ya jezi.
Anodi Malisa anacheka. Hebu sikiliza. Wewe tutaendelea baadaye. Ali na yeye nipitishe kidogo.
Mimi kwa ufupi, Yanga wamezingatia muktadha. Yanga wamezingatia muktadha.
Muktadha.
Ukiangalia hata promo ya kuleta tu ile jezi, kutambulisha jezi, kwa kweli ni ya kibunifu. Simba walifanya vizuri sana kwenye kibegi msimu uliopita, ilikuwa wonderful, watu kuwa na hamu ya kusubiri, lakini this time ndo kama hivyo. Ndio ubunifu, lakini kwa kweli safari hii Yanga wamekuja na kitu cha tofauti, wamekuja na muktadha. Na kwa Yanga kwa kweli tuwapongeze, wamefanya kazi nzuri. Sheria Ngowi amefanya kazi nzuri. Yani kwa ufupi tu ni kwamba Yanga wametoa jezi kali sana, lakini kwa Simba ni nzuri, lakini watu pengine ndio hivyo.
Nawashukuru sana.